Ndugu zangu, maisha ya mwanadamu ni safari, na katika safari hiyo ya binadamu kuna mambo mbalimbali hutokea. Anaweza akapatia au akakosea, na katika safari hiyo yapo mengi yanayoweza kumkabidhi au kuzuka. Sasa siku ya leo nawaleteni picha hii inayoonyesha maisha ya mwanadamu katika safari anayopita. Ukiwa unaiangalia utaona waandamanaji mbalimbali wakiandamana na kila mmoja akiwa na shida yake. Mwingine ana shida ya udikteta, ana dhuluma, mwingine fitina, mwingine umbea, mwingine roho mbaya, mwingine udini na ubabe, mwingine ubaguzi, uonevu, usherati, uzinzi, chuma ulete, sumu, ulawiti, ugaidi, ubakaji, ushogaji. Haya ni mambo ambayo yanawasumbua wengi. Mwingine ni mkimbizi, mwingine anateka watu nyara, mwingine mkabaji, mwizi, mwingine amekumbwa na mambo mengi ya visasi, ubahili kupitiliza. Sasa leo hii katika safari hii ya mwanadamu anaenda na vitu hivi, vingine vikiwa ni vipya vinazaliwa kila siku, vingine ni vile vile vilivyopo vikiwapo vipo, vingine ni ulevi, mwingine ni miujiza, anatafuta miujiza na mtesa na haipati. Mwingine anaahidiwa vitu vingi, mwingine ni mfanyabiashara, mwingine ni mtoza ushuru, mwingine ni mfanyabiashara ndogo ndogo, mwingine urithi, mwingine tohara, mwingine pembe za ndovu, kama mnavyoiona. Haya yote ni safari ya mwanadamu, anakoelekea hajui. Lakini leo tuna suluhisho katika safari hii. Akienda sawa, akifuata utaratibu, akifuata sheria, akiwa ni mtu wa haki, akiwa ni mtu ambaye anajali wengine, mwenye huruma, basi atakutana na ukombozi wake au mtetezi wake. Ndugu zangu, maisha ni safari kama unavyoyaona, na katika kitabu cha Injili ya Mathayo 11:28 kinasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mpate kujifunza kwangu. Mwenyezi Mungu ametupa njia. Ndugu yangu, usikae na mizigo ambayo itakutesa, itachukua sehemu kubwa ya maisha yako bila sababu za msingi, kwa sababu sote tulioko hapa ni wasafiri, kila mmoja na safiri. Usiache vitu ambavyo ni vya msingi kuviishi, usiache vitu vya msingi kuvifanya, kuishi na watu vizuri, kuwajali wengine, kutokuwa mbinafsi, kutokuwa kumtenga mwingine. Basi Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia yako. Njoo, jitieni nira ya Mwenyezi Mungu muweze kufika kwake. Asanteni sana, karibuni sana ndugu zangu. Usiache kulike, kucomment na kushare. Tunajifunza kwa kuwaletea vitu vingi kutokana na maoni yenu pia. Asanteni sana.